Moja kati ya stori kubwa ambazo zimeweza kubreak internet ni picha za DIAMOND Platnumz akiwa na Mama T, tunamuita Zari the Boss Lady, picha fulani ambazo zimezua gumzo kubwa sana katika mitandao na kuacha maswali mengi kwa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia DIAMOND Platnumz pamoja na Zari na kuibua mapya ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ina maana rasmi wameamua kurudiana na kumaliza tofauti zao. Ni swali ambalo limekosa majibu, lakini wajuzi wa mambo wanasema kwamba tayari jambo lishamalizika, kama vile ambavyo Waswahili wanasema ukiona manyoya ujue kishaliwa. Basi hatimaye Zari na DIAMOND Platnumz kuna vitu vimewekwa sawa, na mtu aliyeposti picha hizo ni miongoni mwa wale wasuluhishi ambao wamekuwa wakitamani mara nyingi kuona DIAMOND Platnumz na Zari wanaamua kurudiana na kuwa kitu kimoja, na kuwa nazungumzia meneja DIAMOND Platnumz Sallam SK. Bwana Sallam ameamua kutudhihirishia kwamba nikiwepo mimi basi jambo limeisha, kwamba palipo mtu mzima basi hapaharibiki jambo. Kwa hiyo Sallam ameamua kumaliza jambo na kuamua kuzungumza lugha ya picha. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza lugha ya picha iko vipi, lakini ukitazama picha hizo wewe mwenyewe utajua tu kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea, kwa sababu tabasamu na bashasha ambazo zinaonekana usoni kwa Zari na usoni kwa DIAMOND Platnumz zinaashiria muda wowote tutakula kipunga pale Madale nyumbani kwa mama DIAMOND Platnumz. Da! Wajuzi wa mambo wanauliza, kwani msamaha wenyewe unasemaje? Sasa watu wanajiuliza eti msamaha wenyewe unasemaje? Msamaha una la kusema? Basi jambo lichakwisha tayari zamani kabisa. Iko hivi, kupitia Instagram page ya manager DIAMOND Platnumz, na kuwa namzungumzia Sallam SK, aliposti picha tatu ambazo zinaonyesha akiwa yeye, Zari pamoja na DIAMOND Platnumz, na kwa jinsi ambavyo picha hizi zinaonyesha ni kama vile walikuwa jikoni. Sasa sijui Zari alikuwa akirekebisha masuala ya msosi, mimi naye tufahamu, lakini inavyoonekana walikuwa jikoni, kama ndo muda ambao alikuwa akiwapikia daku au anapika iftari, mimi naye hatujui. Lakini ukizitazama zile picha ni picha fulani tatu ambazo zinazungumza maneno mengi sana. Picha ya kwanza ambayo Sallam alishare ilikuwa ikimuonyesha yeye ameshika glasi, inaonekana ni glasi ya juice, lakini pia anayefuatia ni Zari, alafu ni DIAMOND Platnumz. Lakini sasa kwa kutazama mkono wa DIAMOND Platnumz upo begani kwa Zari. Na picha ya pili ilikuwa ikionyesha Sallam akiwa anakunywa kile kilichomo kwenye glass kama vile ambavyo inaonekana ni juice, halafu bado mkono wa DIAMOND Platnumz upo kwenye bega la Zari na Zari amemwegemea fulani hivi Chibu, na Chibu ni kama kuna tabasamu analitoa, alafu Zari ndo anatabasamu kama lote. Na picha ya tatu ilikuwa ikionyesha wote wanacheka, na ni Sallam ana ile glasi bado ya kile anachokunywa kama ambavyo nimekuambia inaweza kuwa ni juice, alafu ameshika na kile kijagi ambacho kimewekewa juice kama kimtungi fulani hivi, halafu ule mkono wa Chibu ni kama ulikuwa ukitoka kwenye bega la Zari, ni kama alikuwa anataka kumshika fulani hivi Sallam, alafu kama ameinama, ila Zari anacheka. Sasa ukitazama picha hizi zote, kuna mkono wa DIAMOND Platnumz katika bega la Zari na kuna tabasamu fulani hivi Zari alikuwa akilitoa, kitu ambacho ni muda mrefu sana tulikuwa tujaona picha kama hizi kiukweli, kumuona DIAMOND Platnumz amemwegemea Zari since mwaka 2018 walipoamua rasmi kubwagana ile tarehe 14 Februari mwaka 2018, ambapo Zari aliamua kumtandika lile Black Rose, kumtandika ua jeusi, kumwambia kuanzia leo mimi na kila mmoja afanye mambo yake. Kwa hiyo toka pale hatukuwahi kuona picha zenye ukaribu kama huu. Tumekuwa tukiona wako pamoja pamoja na watoto wao, lakini hawana picha za kuegemeana. Ndio maana kila mmoja amekuwa akizungumza kwa vile ambavyo wanaona kwamba kutakuwa kuna jambo linaendelea hapa kati yao. Na za kunyapia nyapia za chini chini ambazo tumepenyezewa, tunaambiwa Sallam amemaliza mchezo wote. Ni kwamba unajua Zari kwa Mondi apindui, maneno ya watu ambao walikuwa akisema kwamba Zari kwa Mondi apindui. Kwa hiyo wameamua kumaliza tofauti zao na kuweza kurejesha penzi lao kama zamani. Mwaka 2020 mwezi Novemba, Zari alivyotua Tanzania alisema kwamba hawana mahusiano yoyote, just a co-parenting tu, wanaendelea kulea watoto wao. Wameamua tu kukaa sawa ili waweze kulea watoto wao, kwa sababu ni takriban kama mwaka mzima ulipita walikuwaga hawasalimiani wala hawawezi kucomment kwa watoto.
Simba alikuwa ameblokiwa na Zari kwenye peji za watoto wake. Kwa hiyo baada ya kumaliza zile tofauti zao mwaka 2020, akaona si mbaya kuja Tanzania, akawaleta watoto kama unakumbuka. Ilikuwa story kubwa sana. Akaja wakasalimia familia yao, na maanisha Diamond Platnumz na familia yake, kina Mama Dangote, kina Esma na ndugu zake wengine. Baada ya pale Zari aliamua kurudi nyumbani kwake ambapo anaishi kule Pretoria, Afrika Kusini, na ikaonekana kwamba anaendelea na maisha yake mengine. Tayari alikwisha muondoa Diamond Platnumz katika ile level ya kuwa atakuwa mpenzi wake, ila ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo kama baba wa watoto tu, karibu kama huu kwenye picha tulikuwa hatujauona. Ndio maana zimezua gumzo sana, na kila mmoja akawa anasema kwamba tayari kilishaumana, inaonekana watakuwa wamerudiana, kwa sababu sio rahisi kuona kwamba eti Diamond Platnumz anamwegemea hivyo Zari na zinapatikana picha za pamoja na wanacheka kiasi hicho, kwa sababu hata Sallam mwenyewe hakuandika chochote, na inavyoonekana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimpeleka Simba kule Afrika Kusini pia ni kumaliza tofauti zake na Zari. Nilizungumza hii kitu kama unakumbuka katika stories zilizopita, nikakwambia ukaribu wa Simba na Zari ni kama vile unaashiria kuna vitu fulani ambavyo vitaendelea. Ndio maana tunamuonaona tu mara amepikiwa chakula nyumbani, mara yuko pale wamekaa kwenye kochi pamoja. Vipi kuhusiana na yule mwanaume wa Zari mwingine ambaye tumekuwa tukimfahamu kama The Dark Stallion, farasi wake mweusi alimtambulisha hivyo, yuko wapi? Kwa sababu haya mapozi kama haya kwa mwanaume rijali huwezi kubali eti kwamba ni mzazi mwenzake ukapiga picha tata kama hizi, picha ambazo zinaonyesha kwamba kuna kitu gani kinaendelea, kwa sababu tabasamu tu lililopo usoni kwa Diamond Platnumz na Zari linakupa picha fulani. Kuna ile lugha ya picha watu huwa wanaizungumza, yani kama vile mwanamke au mwanaume unazungumza naye, kuna yale macho tu bwana, yani macho yake yanamaliza mchezo, yani hauhangaiki kuzungumza sana, akikuangalia kuna jicho fulani tu unasema ah, haya bwana, sasa itakuwaje? Kwani jicho lenyewe linasemaje? Umeone? Kwa hiyo tayari zile picha zimezungumza kitu. Yule mwanaume yuko wapi? Siku mbili zilizopita Zari the Boss Lady alimposti kupitia Insta story na Instagram page yake kwamba amemiss. Kuna nini kinaendelea? Mbona kama hatuelewi? Au alikuwa anazuga tu, labda hakuwahi kuwa mwanaume wake kabisa, lakini mbona na yeye walikuwa wana mapozi tata na kuna muda kuwa anapiga picha kwa kifua wazi. Nini kinaendelea? Zari mbona kama anachezea akili za wanaume? Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakihoji. Na tumeona pia hata kaka yake Romy Jons ni kama vile ametia chumvi, aliposti picha yake moja, alikuwa kama anatoa machozi kwa sababu tunafahamu ni mwigizaji. Ile picha ni miongoni mwa sini ambazo zinapatikana katika tamthilia anayoigiza ya Jua Kali, ni kama analia fulani na kuandika sura yangu baada ya kuona mkono wa mdogo wangu Diamond kwenye bega la mzazi mwenzie, alafu akaweka zile emoji za machozi, yani anamaanisha ye mwenyewe ameshangazwa, yani ule mkono kwenye bega la Zari unatafuta nini? Kwa sababu da ni hatari. Moja kati ya comment ambazo zilichekesha watu ni comment pia ya Dulla Makabila, alicomment kwa salamu akasema pozi fulani la ushenga, akimaanisha kwamba Sallam ni mshenga. Ushenga ni wale watu ambao huwa wanapeleka mahari, wao wanaenda kupatanisha watu ambao wapo katika mahusiano, aidha ni mke na mume, wanaenda kuchumbia kwenye familia labda ya mtu fulani, wanapeleka mahari kwamba mtu fulani ametutuma anataka kuoa hapa. Kwa hiyo kinachoonekana ni kama vile Sallam ni mshenga kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Kwa hiyo ukisikia mambo yamekuwa mazuri, basi ndo haya ambayo siku ya leo wameweza kuwa brace mashabiki zao na kuweza kujua kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Diamond Platnumz na Zari, mmoja kati ya kapo pendwa kabisa ambazo zimekuwa zikipendwa. Tuambie kwa upande wako, unazungumziaje picha hizi? Kwa sababu ni picha ambazo zinazungumza mambo mengi sana. Yaani ni picha fulani ambazo kila mmoja anajadili zenyewe kwamba da, kwa hiyo ina maana ndo ishakuwa, ndo ishamaliza, kwa hiyo itakuwaje? Kwa hiyo nini jamani? Kwani picha zenyewe zinasemaje? Okay, mimi naitwa Fatma. Komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.